Una machaguo mawili ya kuchagua. Chaguo la kwanza ni kunung'unika, kulaumu au kutuhumu changamoto zikitokea. Kuna watu hata binafsi wana changamoto zilizosababishwa na wao wenyewe, lakini wanamtafuta mtu wa kumlaumu au kumtuhumu au kunung'unika.
Huyu ndiye Genius Maharage Chande, mtaalamu wa mifumo ya mapinduzi ya kiteknolojia ambaye wengi wanasema ana kitu, hivyo atafika mbali.
Upungufu wa umeme unatokana na matumizi ya umeme, na ndio maana tukisema upungufu ni kiasi gani tunasema range, yani kutoka megawatt 300 mpaka 350 au tunasema 250 mpaka 300. Kwa mfano, matumizi ya umeme kwenye nchi yetu katika miezi ya Disemba na Januari, kwa kuwa ni miezi ya joto kubwa, mahitaji ya umeme yanaongezeka sana. Kwa hiyo kama kuna matatizo, mapungufu nayo yataongezeka sana.
Na sasa ni Postamasta Mkuu, cheo ambacho kimeibua maswali mengi, kwani hakikuwa cheo maarufu sana kama kilivyo cheo cha mkurugenzi wa shirika fulani. Septemba 26, 2023 ilimbidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atolee ufafanuzi uhamisho wa Postamasta Mkuu wa shirika la Posta Maharage Chande.
Sasa baadaye nikagundua una biashara ndani ya TTCL. Na kwa sababu kampuni ile inafanya vizuri, na ndio maana imemwezesha kijana yule naye kufanya vizuri, nikasema hapana, usiende pahali ambako una biashara, itakuwa conflict of interest. Nikaona sasa nikupe uposta master mkuu.
Hii ni baada ya kuibuka kwa mjadala mkali juu ya bosi huyo ambaye alihamishwa kutoka shirika la umeme Tanzania TANESCO na kupelekwa shirika la mawasiliano Tanzania TTCL kisha kuteuliwa kuwa postamasta mkuu wa Tanzania. Mambo yote hayo yakiwa yamechukua nafasi ndani ya muda mfupi tu wa saa 24 pekee. Rais Samia alisema changamoto ya kukatika kwa umeme sio sababu ya kumhamisha Maharage Chande kutoka kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO. Rais Samia alieleza sababu ya kumtoa kiongozi huyo kutoka shirika la mawasiliano TTCL kwenda kuwa postamasta mkuu kuwa ni baada ya kubaini kuwa ana biashara ndani ya shirika hilo, yaani ana kampuni binafsi inayotoa huduma ndani ya shirika hilo. Kufuatia sekeseke hilo, wengi wamekuwa na shauku ya kutaka kumjua kwa undani zaidi mkurugenzi huyo ambaye anatajwa kuwa ni genius wa masuala ya teknolojia ya mawasiliano. Global TV imejikita kutafuta maisha ya Maharage Chande hatua kwa hatua na kubaini ana kitu kikubwa ndani yake ambacho kimechochea kushika nyadhifa kubwa mno kwenye mashirika ya umma na makampuni mbalimbali ya mawasiliano na mabenki ndani na nje ya Tanzania. Ukiacha shule za awali ambazo alisoma tofauti tofauti jijini Dar es Salaam ikiwemo Kinondoni Sekondari, Maharage Chande ni kijana mtanashati na msafi wa muonekano nadhifu. Amesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam na digrii yake ya kwanza kati ya mwaka 1996 hadi 1999 akisomea masomo ya Electronic na Communication Science. Kama hiyo haitoshi, kati ya mwaka 2005 hadi 2008 Maharage Chande alirejea Mlimani akasomea digrii nyingine ya masomo ya graphics, na baada ya hapo alikwenda chuo kikuu cha Afrika ya Kusini cha University Vanside Africa, ambapo huko alijipatia masters katika masomo ya uongozi kati ya mwaka 1999 hadi 2000.
Alifanya kazi kama Technical Support Manager katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na kati ya mwaka 2000 hadi 2004 Maharage Chande alikuwa na cheo cha Country Head of Information Technology katika benki ya Standard Chartered PLC. Kati ya mwaka 2004 hadi 2007 alifanya kazi akiwa na cheo cha Head of Information and Technology katika benki hiyo hiyo. Mwaka 2007 hadi 2010 Maharage Chande alitumika katika kampuni ya Vodacom PLC akiwa na cheo cha Manager Executive Information and Technology. Mwaka 2010 hadi 2014 Maharage Chande alikuwa ni Chief Operating Officer katika benki tatu tofauti za National Bank of Commerce NBC, ABSA na Barclays. Katika mabenki hayo, Maharage Chande alishiriki kutengeneza mifumo ya uendeshaji ya kiteknolojia na mapinduzi makubwa ya kibenki. Ni katika kipindi ambacho mabenki mengi nchini yalikuwa kwenye mchakato wa mabadiliko ya kiutendaji uendane na teknolojia mpya ya kidigitali zaidi. Kati ya mwaka 2014 na 16, Maharage Chande alikuwa na cheo cha Director of Corporate Service katika ofisi ya Rais. Hapa kazi zake zilikuwa ni kuwa in charge wa shughuli mbalimbali katika ofisi ya Rais, ikiwa ni pamoja na kuandaa vikao na mikutano ya kuandaa sera za kuleta mabadiliko katika nyanja mbalimbali nchini. Mwaka 2016 hadi 2020, Maharage Chande alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya MultiChoice Tanzania. Miongoni mwa mafanikio yake ndani ya MultiChoice Tanzania ni kushuhudia ukuaji wa biashara na huduma iliyotukuka ya DStv katika bara la Afrika. Septemba 2021 hadi 23, Rais Samia alimteua Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO akichukua nafasi ya Dr. Tito Mwinuka. Na sasa ni Postamasta mkuu, cheo ambacho kimeibua maswali mengi, kwani hakikuwa cheo maarufu sana kama kilivyo cheo cha mkurugenzi wa shirika fulani. Huyu ndiye Genius Maharage Chande, mtaalamu wa mifumo ya mapinduzi ya kiteknolojia ambaye wengi wanasema ana kitu, hivyo atafika mbali. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.